Siku nikiwa niko Masasi, nikapata taarifa kwamba Makamchape wamefika nyumbani kwangu.
Sawa. Sawa.
Nikagundua udhaifu wa familia yangu, hawawezi kukabili wale wengi lao.
Unatazama Mchwa TV.
Siku nikiwa niko Masasi, nikapata taarifa kwamba Makamchape wamefika nyumbani kwangu.
Sawa. Sawa.
Nikagundua udhaifu wa familia yangu, hawawezi kukabili wale wengi lao.
Sawa.
Mimi nikawazuia na nikaja mpaka mkoa wa Kigoma, na nilifika nyumbani kwangu na nikawapa taarifa, bana, hebu njooni mfanye kazi mnayosema nyinyi.
Sawa. Sawa.
Wao walifika mpaka nyumbani kwangu wakiwa na kundi kubwa sana la watu zaidi ya 15,000 na kamati yao ambao niliwafahamu.
Kabisa. Wakiwa na wale wanaita kamati. Naam.
Nikatoa ruksa, hebu fanyeni kazi mnayosema kwamba hapa pana uchawi na mthibitishe ni uchawi wa nani.
Naam.
Wale mabwana katika utendaji kazi yao, mimi nasema hakuna watu wanatumia nguvu za kisayansi za kimiujiza na ubaya mkubwa sana kama wale mabwana. Cha kwanza kabisa wakatoa kitu ambacho si kweli katika uhalisia wa kwamba ni uchawi ule.
Sawa.
Na wao walisema kwamba uchawi ni kitu kisichoonekana, uchawi ni kitu chenye madhara. Cha ajabu tukaona uchawi wanaonyesha mpaka watoto wadogo, na uchawi ni kitu cha nguvu za kisayansi, hakionekani ovyo ovyo. Mimi kibinafsi yangu ninathibitisha wale mabwana si watendaji wa kazi kiukweli.
Mimi natambua wewe umekuwa umevuma sana katika madokta ambao wamechukua nafasi kubwa kwa kata hii ya Kagera, wewe umo.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Ambao ukapewa jina la Mwami Aduda, na wale watu walikuja mpaka kwako na inasemekana uliwapata mpaka kambini.
Sawa sawa kabisa. Ndio.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ukawaeleza kwamba jamani, nimekuja, njoni mfanye kazi,
Njooni mfanye kazi mlioisema nyinyi kwamba kwangu kuna uchafu.
na wakaja kweli, huo uchafu akaukuta au eh?
Kwa kweli walichokitoa pale ni kini macho cha kiakili, kwa maana ninavyowafahamu Kamchape, Kamchape ni mtoto wa waganga na baba zao ni sisi.
Sawa. Naam. Sawa.
Kosa walilofanya Kamchape huwa hawezi kumchapa Kamchape mwenzake,
Sawa. Na wewe ni Kamchape.
na mimi kazi ya Kamchape naifahamu. Alafu kinachonisikitisha sana mimi, inakuwaje wao wafanye kazi na wavuke mipaka ya sheria? Kwa maana kinachotakiwa si kumchapa mchawi.
Sawa.
Kazi kubwa ni kuchapa uchawi kama upo.
Kwa ule uchawi uchapa sio wa kweli
Ule uchawi uliochapa sio wa kweli, na walipotaka kunidhofia jina langu mimi nilipingana nao kabisa.
kabisa.
Niliendelea kuwa ni mtaalamu wa tiba asili katika mkombozi wa wanyonge ndani ya kata ya Kagera na ndani ya taifa hili. Na mpaka leo hii waliniachia masharti mabaya mengi sana, wakiniambia kazi yako imesimama.
Senge. Mami Aduda, tunaomba uweze kumweleza mtazamaji anayetazama leo hii ambaye kidogo labda pengine alisikia kwamba Mwami Aduda amechapwa na leo hii anakuona unazungumza kwamba haujachapwa.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaomba uweze kumweleza mtazamaji aweze kuelewa kwamba wale watu ni watu wa aina gani
Mimi nasema kwamba ninazidi kuthibitishia watazamaji na taifa kwamba hakuna watu wasanii kama wale.
kabisa.
Kwa sababu kwanza mambo wanayofanya sisi tumekuwa tukiyafanya tangu zamani tuko shuleni.
Sawa.
Mwaka 1979 mimi niliambiwa nifumbe mikono na marehemu Mwalimu Kamsonko akiwa darasa la kwanza. Alikuja bwana Mazingaombo mmoja anaitwa Eyeso. Nilipofumbua mkono wa kulia ulitoka pipi 4 na huku ulitoka pipi 4. Nguvu za kisayansi kwa njia za mazingaombo zipo duniani. Ila ninajua wapo wataalamu ambao wana uwezo wa kuuchapa uchawi kweli, bado hawajafika kwetu. Kwa sababu wale wanaochanganya wanachukua jembe wanachimba mashimo hovyo, alafu wanatoa uchawi ndani ya mashimo. Kamchape nayemjua mimi, hata mimi mwenyewe ndani ya kazi yangu ninatumia mikono yangu kutoa ubaya kweli. Na baada ya kutoa ubaya kweli huo, wale walengwa waliokuwa wakiathirika na machawi wana nusura kubwa sana, maangamizi mengi wanayakosa kabisa kuyapata. Hivyo nalithibitishia taifa na watazamaji, makamchape wale si wa kweli. Miongoni mwa watu waliotaka kuwadhoofisha na kuwarudisha jina nyuma, mimi Mwami Aduda, kama ningefata nguvu yao ya mtigiso wao, ningedhoofika kufanya kazi. Mimi ni mwanachama wa chama cha ASDE Tanzania, tiba asili, ukombozi wa wanyonge ndani ya Tanzania, ukombozi wa walemavu wa kongwe na mauaji ya albino. Nimekuwa ni mratibu wa waganga, mwenyekiti wa waganga ndani ya kata ya Kagera mpaka sasa hivi, na uongozi uliokamilika. Tunafanya kazi zetu za uganga kwa kutumia vibali vya tiba asili. Hivyo ninawathibitisha makamchape waliokuja kufanya kazi haswa kata ya Kagera, Kasimbu, Rubuga, wale akini macho wale.
Tunakushukuru sana.
Na bahati nzuri wameondoka na gunia lao la hela kwa kuwadanganya Watanzania wengi sana.
Tunakushukuru sana Mwami Aduda. Ndugu mtazamaji, niko na Mwami Aduda.
Ninaendelea na tiba zangu za asili kuokoa Tanzania.
Unatazama Mchwa TV.